Elizabeth Michael Lulu Mrs Majizo, mama yake na G. Ebana, Mama G ameshindwa kabisa kuzuia hisia zake kwa Zari. Ameshindwa kabisa kuficha namna anavyompenda, lakini pia kumwelewa na kumkubali katika mambo yake yote anayoyafanya. Huenda Lulu ni miongoni mwa watu ambao wanamfuatilia sana Zari na kuinspire na kuwa inspired sana na maisha yake. Unafahamu vile watu wengi sana huwa wanamcriticize Zari, lakini ndiye mwanamke hapa East Africa ambaye anafuatiliwa sana, hata Instagram page yake idadi ya followers inajieleza. Kwa Lulu miongoni mwa wafuasi ambao wanamkubali sana, si katika kila kitu unatakiwa kumuelewa mtu. Kuna baadhi ya mambo unatakiwa kuyaiga, kuna baadhi ya mambo unatakiwa kuyaacha. Kwa upande wake Lulu, nasema hili kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaposti familia ya Zari mara kwa mara na kuonyesha design fulani hivi anapenda vitu fulani kutoka kwa Zari. Na kwa upande mwingine, ngoja niseme kwamba Elizabeth Michael, Zari amemfanya mpaka atamani Lulu kuzaa watoto wengine ama kuongeza familia, ikiwa mtoto wake ndio kuanza, yuko na miezi mingapi sasa hivi jamani? Alizaliwa mwezi wa 6 ama wa 7 mwaka jana. Kwa mpaka sasa hivi yupo kama miezi mingapi? 5 6 hivi ndio yuko hivyo. Sasa aongeze mtu mwingine, alafu ukizingatia alizaa kwa operation, ndio mjadala uliopo. Kwa Zari anamshawishi Lulu ama Lulu anashawishika mara tu baada ya kuona familia ya Zari namna ilivyo, watoto wake wanavyokuwa, anavyoishi nao. Kwa naye pia anapata ile hamasa ya kuendelea kuongeza familia nyingine. Je, anaweza Lulu akatuletea mtoto siku za hivi karibuni, ama tu ndo vile unatamani, lakini ukifikiria kwanza kuleleba, pili nikifikiria malezi, hapa tu mtoto mdogo tu huyu, lakini cha moto nakiona. Je, familia kubwa inakuwaje? Lakini pia kizingatia na aina ya uzazi wako. Kwa hiyo wengi sana hapa wamemshauri mawili matatu kuhusiana na hili alichokifanya Lulu yeye. Ukiachana na ile posti ambayo mara kwa mara huwa anamposti mtoto wa Zarina Hassan, wale wakubwa wale, na anawishi G wake aje kuwa kama vile unaona anapiga naye picha anafanya nini hivyo. Na kuna siku aliposti ile akasema G atakapokuwa mkubwa, yani mtarajie kuona vitu kama hivyo. Sasa ni jambo ambalo watu wengi sana huwa wanajiuliza ni kwa nini. Kwa anatamani, ni si vibaya kwa sababu matamanio, yani kwamba anatamani mtoto wake naye aje kukua, apige picha na mama kama vile, wakae kama familia, wanapiga picha kama familia na issue nyingine kama hizo. Kwa Lulu ni vitu ambavyo anavi-inspire sana, ama kutoka kwa Zari vinamotivate sana kwa habari ya familia. Sijajua kwa upande mwingine huko wa pesa na issue nyingine kama hizo. Sasa hapa leo hii amekuja kuposti picha ambayo naona imeanza kutrend sana huko mitandaoni, picha mpya kabisa kutoka kwa Princess Tiffah na Nillan wakiwa kwenye mavazi ya shule. Unajua ni January na Tiffah nilikusogezea story nikakwambia amegraduate anaingia grade 1. Ni graduation ambayo ilitakiwa ifanyike mwaka jana, lakini kutokana na lile wimbi la COVID wakaamua kuifanya mwaka huu hapa siku tarehe 11 mara tu baada ya kuona mambo yametulia tulia. Lakini tayari this lady ameshaanza masomo yake ya grade 1 bila shaka. Kwa hapo amepiga picha akiwa na mdogo wake Nillan, na hiyo picha ndio ambayo imeminspire ama imemtamanisha Lulu aweze kuwa na mtoto mwingine. Lakini sana najiuliza sasa, kila nikijifikiria kamoyo kananiambia sasa jichanganye dada, kwa sababu kutamani hata sio shida, unaweza ukatamani, lakini je, the way, namna ya kukipata kile kitu ndo unaweza ukaangukia pua. Kwa hiyo ameposti hiyo picha ya Tiffah pamoja na Nillan, hawa pia ni watoto wa Zari. Ehe, akaandika nikiona hivi natamani kuendeleza gang chapo, ila kuna roho nyingine inaniambia sasa jichanganye dada. Yani akiona hivi kwamba unafahamu kwamba Nillan pamoja na Tiffah wamepishana kama miaka miwili hivi. Nillan 2017, Tiffah 2015. Kwa kitu kama hiko wamepishana hivyo. Kwa hiyo huyu anasema nikiona hivi watoto wanakuwa hivi wanaenda shule, yeye anakuambia natamani hata nimpatie mdogo wake G ili huko atakapoanza huko kwenda shule basi na feel proud kwamba watoto wangu wote wameanza kwenda shule na kadhalika. Na umri wa G sasa hivi yuko amekaa, yani miezi mingapi tu mtoto ameshaanza kukaa. Ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa Anajiuliza kwamba mtoto wa miezi 5 ameshaanza kukaa hivi, unaona kabisa kama anataka kuanza kutambaa. Kwa hiyo anasema G wake amewahi sana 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 kuna hatua za ukuaji ambazo ameziwahi. Kwa aliandika hivyo then akacheka sana akasema nyie. Kwa kama unavyojua kuna wakwe zake ambao huwa anajadiliana nao huko mtandaoni kutokana na mawili matatu ambayo atakuwa ameweka pale mjadala. Kwa Lulu bana anatamani kuzaa, lakini akijifikiria anasema nikiona natamani kuendeleza gang chap, ila kuna karoho kingine kananiambia sasa jichanganye dada. Jichanganye kwa maana ipi? Maana kwamba mtoto bado ni mdogo yule, lakini ukizingatia yeye amezaa kwa operation, kwa hiyo inabidi avutevute muda kidogo. So kwamba yani papo kwa papo hapana. Kwa ndo hivyo kwa, lakini pia hata unapozungumzia kwa habari ya malezi, unapomuona mtoto hivi unaweza ukaona kama lakini jamani jamani, unaambiwa kuzaa hata sio shida, shida ni kulea. Sasa hapa wakwe zake wamekuja wamemshauri. Huyu anasema endeleza kozi sie itatunogea, kwa sauti ya Mama Tariki. Endeleza kozi sie itatunogea. Then Lulu akamwambia ndio kunifanyaje ukorofi. Huyu mwingine akamwambia mimi nataka watatu kwa mpigo mmoja. Lulu akamwambia unaonekana hujui hata mimba. Mi nisema nataka watano nikaja watatu. Kwa sasa hivi sijui kwa kweli, tuombeane. Kwa anakuambia kwamba Lulu awali alisema kwamba anatamani kupata watoto watano. Baadaye kutokana na experience kadha wa kadha na mambo anayoyaona kuhusiana na watoto akapunguza akasema nataka watatu. Sasa hivi anakuambia kutokana kwamba G ameshakuja na mziki wake anaojua yeye, anakuambia hajui kwa kweli, kwa tuombeane, tumuombee labda aweze kurudisha mawazo yake ya kutaka watoto watatu. Kwa hiyo ni kama anatuambia kwamba kuwa na mtoto mwingine tena kwake tusubiri sana kuja kuwa na watoto wengine. Sijui ni kitu gani hasa, labda kutokana na njia yake ya alivyotumia yani cooperation, namuona kama ni kitu cha shida sana kurudia tena. Kwa hiyo hivyo ameona atulie. Awali mtu bwana kabla, ndio maana namwambia wewe unaelekea haujui mimba, yani hujawahi kubeba mimba, ndio maana unasema unataka watatu kwa mpigo. Which is which? Mimi tu nilikuwa nasema nataka watano, nikaja nikapunguza nikasema nataka watatu, lakini kwa sasa hivi wewe anasema najichanganye kweli, utalia bila kupigwa. Wazuri kwenye picha tu, malezi ni kipengele. Lulu akasema haki kama tungewekewa wa kudownload. Tasubiri sana. Huyu anasema nikimuonaga jina shika tumbo, anasema imekuwa katika jina la Yesu. Hatimaye jana imekuwa. Kwa huyu ana ushuhuda kwenda kwa Lulu, kwa maana kwamba akimuonaga tu G anashika tumbo lake. Huenda alikuwa anasubiri kwa muda mrefu sana kuweza kushika ujauzito. Kwa anakuambia anashika tumbo lake, lakini jana imetimia. Huenda ni ujauzito ama tayari alikuwa na mimba, kwa anatamani aweze kujifungua salama. Kwa anakuambia hatimaye jana imekuwa, kwa labda amejifungua ama ni ujauzito ambao unazungumzia. Huyu anasema maji wacha kabisa kiherehere, imeniponza, nipo kama isiuka hivyo dafasta konki yerua. Wewe anasema changamka, tupo nyuma yako. Wewe anasema nyie wa hivi mtu akigeuka nyuma hawaoni. Wewe anasema nimeanza kuzaa miaka 35, nina miaka 40 nao ninao wanne, mapacha singo wawili, jikaze kuna raha yake. Ndio ameanza kuzaa ana miaka 35. Yuko na miaka 40 ana watoto wanne. Ina maana ndani ya miaka hiyo mitano tayari ameshazaa watoto wanne. Sasa hao wamepishana vipi vipi? Anakwambia kuna mapacha alafu singo wawili. Yaani kuna mapacha wawili, sawa sijui wamepishana miaka miwili miwili ama miaka mitatu mitatu kwa uzao wake huyo. Kwa anakwambia jikaze kuna raha yake. Lulu akamwambia sanamu lako tuliweke wapi dia? Yeye anasema nilianza kuzaa na 18, sasa hivi 23. Nina watoto watatu ila cha moto nimekipata, hata siongezi kabisa. Anakwambia hivyo kwa maana kwamba ameanza kuzaa na miaka 18.
Sasa hivi ana miaka 23. Ukijaribu kusoma hapo mbali hapo uliokuwepo ni 23, 18, 19, 20, 21, 22, 23, na miaka 5. Sasa hivi ana watoto watatu. Wao watoto wamepishanaje pishanaje? Utajua hapo kama ni miwili ama mmoja mmoja, ila anakuambia ndo hivyo, cha moto amekipata, haongezi tena. Lulu akamwambia legend, wewe anasema una uwezo wa kuajiri wasichana hata watatu, so fanya Voda Fasta. Lulu akamwambia labda ni watoe nchi za nje, wasichana wa hii nchi wanaenda na kasi ya jua linavyowaka. Ise. Huyu anasema Momji, mshono wa pili wa Vodafasta unauma, nimekosa mimi, nimekosa sana sana, sirudi. Huyu anasema gang inanyima upendo the prayer child, mawazo yangu, lakini wanasema mmeanza kondo hivyo. Huyu ni Lulu. Na ukija kwa upande mwingine huku, hata hiyo picha ambayo ameiposti hapo Lulu, Diamond Platnumz ameiposti picha. Sasa watu ameiposti pia, tunajiuliza jamani, kwa nini mbona Dylan hatukuoni ukimposti wakati hii ndio miezi ya kurudi shule, wewe bado hajapiga picha akiwa na uniform? Maana tangu jana tangu Tiffah aweze kuposti picha za graduation, Diamond amekuwa akiziposti, lakini hii picha mpya pia Tiffah ameiposti naye, hata Nillan ameposti kwenye Instagram page yake. Diamond amekuja kama baba, kaeka emoji kama yote pale, akamtagi Princess Tiffah. Ndio hiyo ambayo Lulu ameiweka hapo, anakwambia anatamani naye aweze kuongeza watoto, lakini kila akifikiria kuna kitu kinamwambia usijichanganye dada, kwa anaweza akaangukia pua, ama ni kitu gani mtu ambacho anakiogopa. Mbona Zari ameweza kuwa na watoto watano na pia hawajapishana kivile, hakuna hata mtoto mmoja aliyepishana na mwenzake miaka 4 ama 3 pale, I don't think so. Kwa hiyo iko hivyo, yani ni alipishana mwanamuziki miaka 4 ama 5 ama mingapi, hapana, wote ni miaka 2 3, ndio yaani wamepishana pishana hivyo. Lakini huyo hapo ana feel proud, hana shida kabisa. Na wapo wengi sana ambao huwa wao raha yao ni kupata tu watoto, kwa maana kwamba wanawapanga kweli kweli. Lakini Lulu anakuambia yeye alikuwa na plani ya watano, lakini sasa hivi akawapunguza kawa watatu, lakini kwa sasa hivi anakuambia tumuombee kwa sababu anaweza akabaki kwa huyo huyo mmoja. Drop comment yako hapo kwa wewe, Zari anakuinspire kwa kitu gani? Kama Lulu ndo hivyo anatamani kuongeza tu watoto mara tu baada ama anapowaona Zari watoto wake wanavyokuwa hivyo, wanaenda shule, maisha yao na kadhalika. Je, wewe Zari anakuvutia kwa kipi katika maisha yake? Drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.